Learn how to have passion,
Jifunze kuwa na huruma,
to have compassion with people.
uwe na huruma na watu.
Make sure you don't hurt anybody.
Hakikisha haumuumizi mtu yoyote, na ukiwaumiza nenda na waambie tafadhali, samahani.
If you hurt them, go there and say, please, sorry. Don't hurt anybody.
Usimuumize mtu yoyote.
Jesus said, if you do that,
Yesu anasema ukifanya hivyo ni heri kwako wachukue jiwe
it is good for you. Take a stone, hang yourself and go to the deep sea
na kufungwa shingoni ukatupwe katikati ya kilindi cha maji, ukatupwe katika kilindi cha maji.
and go there. Kwa nini anasema hivi?
Why does he say that?
The person without mercy,
Mtu asiyekuwa na huruma
they don't care if somebody crying.
hawajali kama mtu mwingine analia kwa maumivu,
They don't care when others are pain, under pain.
hawajali kama wengine wapo katika maumivu.
They can talk anything to anybody.
Wanaweza kuzungumza chochote kwa yoyote,
They can backbite anybody.
wanaweza kusengenya mtu yoyote,
They don't know they are hurting somebody.
hawajui kama wanaumiza wengine.
They can talk bad things against somebody.
Wanaweza kuzungumza mambo mabaya kuhusu watu wengine na hawajali kabisa.
They don't care. They can spread words, bad words about somebody.
Wanaweza kueneza maneno mabaya kuhusu watu wengine na hawajali.
They don't care. Why?
Kwa nini?
There is no mercy in them.
Hawana huruma ndani yao.
If you don't have that mercy, it means you have the character of the devil.
Kama hauna hiyo huruma, ina maana wewe tayari una tabia za shetani.